Unaniita?
Tunasema hivi, sauti ya video kule kwenye maji, kwenye watoto wanachukua maji, umejipanga vizuri, anauliza vile.
Ambayo ni uzinduzi wa mradi wetu huu, mradi wa maji wa kihistoria wa Shongo Mbalizi.
Sauti ipo itachukua kwenye gari, over. Swali lingine, naondoka kwenye gari, maana ukitumia walkie talk sauti inakuwa haifiki kutokana na power ndogo.
Over, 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 over.
Tuonane eneo la tukio.
Tuendelee bodi, wakati tunasubiri kumpokea kwa furaha Mheshimiwa Rais hapa Shongo.
1 2, tunajaribu. 1 2, tunajaribu. Punde si punde, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafika katika mradi wetu, na baada ya kufika moja kwa moja atapokea maelezo ya mradi akiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji Comrade Jumaa Aweso pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga. Baada ya kupokea taarifa ya mradi ataenda moja kwa moja kwenye jiwe la uzinduzi, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atafungua maji kama ishara ya kuzindua mradi huu wa Shongo Mbalizi. Bunge, lakini pia kamati yetu ya mifugo na maji leo, ambapo tunayo kazi moja tu ya uzinduzi wa mkubwa wa maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso pamoja na viongozi wengi ambao hapa hadi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, jiwe la uzinduzi, ataelekea kwenye upande wa maalum ili kuweza kutoa mitambo kama kweli ipo. Naomba sana viongozi tumpokee kwa bashasha, shangwe, vifijo na ndelemo. Chagua siku ya leo kuwa hapa mbele kwamba anamtua.
Alafu sasa Jackson awe karibu ili ichukue sawa.
Mheshimiwa Rais, muda si mrefu tutakuwa naye katika viwanja hivi. Tayari amefika. Naona tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika. Ninaomba kama tulivyokubaliana tumpokee kwa bashasha, vifijo na nderemo.
Naam,
Naomba wote tusimame.
naomba tusimame ndugu zangu, naomba tusimame viongozi tulioko hapa ili tumpokee Mheshimiwa Rais kwa furaha kubwa, tuonyeshe kwamba tunafurahia ujio wake hapa mkoani Mbeya, hususani eneo hili la Shongo ambako anakuja kuendeleza kutimiza ajenda yake ya kuwasaidia Watanzania kumtua ndoo mama kichwani, kuhakikisha kila kona maji yanapatikana.
Tusimame.
Na sisi tunastahili kufurahia kwa sababu maji ni uhai. Kwa tafadhali sana viongozi, tumpokee Mheshimiwa Rais kwa furaha tele kabisa. Mlioshika bendera, naomba tushike hizo bendera, tupunge ya kutosha bendera anapofika, tumpokee kwa furaha tele kabisa. Mama Samia oye! Rais wetu oye! Tuendelee, atakapokuwa anaingia tu hapo tupunge. Anaingia ni mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, RPC yuko pale, viongozi wanaingia kuhakikisha kwamba mama amekwisha fika, rais wetu amekwisha fika, na tumpokee kwa furaha tele kabisa. Kwa hiyo tafadhali, zile shangwe zinazosikika kule kwa wananchi kule nje, natamani na huku zisikike, kwa sababu na huku kina mama mpo mnaoweza kupiga vigelegele. Ehe, tupige vigelegele vya kutosha kuonyesha kwamba hata sisi maafisa kina mama tunaweza kupiga vigelegele. Na mpunga namna hiyo, punga punga anapokuja Mheshimiwa Rais sasa. Mheshimiwa Rais sasa anafika hapa tu, tupunge, punga hicho kitambaa, punga punga hicho kitambaa, anakuja mama yetu kwa upendo mkubwa kabisa, anatua ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, na tumpokee kwa furaha tele.
Halo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Endelea kupunga namna ile, punga hicho kitambaa kwa furaha. Nimesema nisikie vigelegele vilivyoko hapa ndani. Kule nje kuna vigelegele na hapa tusikie vigelegele vya kutosha. Mama anapoingia, mkuu wa mkoa yuko tayari pale kumkaribisha kwamba karibu, tumefurahi kuwa pamoja na wewe hapa. Kwa naomba ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amekwisha fika kwenye mradi huu wa Shongo, tayari kabisa kwa ajili ya kupokea maelezo ya viongozi wetu wataalamu wa wizara wakiongozwa na waziri na katibu mkuu, na hatimaye kazi iendelee kama yeye mwenyewe anavyosema. Naam, anashuka rais wetu, rais wetu oye! Mama Samia oye! Unanyosha mkono, Mama Samia oye! Anasalimiana na viongozi pale, salimiana na viongozi, anawaambia nimefika, nimefika. Mbeya inang'ara, Tanzania inang'ara, hakika kwa ushirikiano mzuri na kazi nzuri anayoitenda rais wetu. Na sasa anakwenda sasa tayari kabisa kupokea maelezo. Karibu sasa ndugu yangu kutoka wizarani, endelea na majukumu yako.
Mheshimiwa Rais, karibu sana katika eneo letu mradi wa Shongo Mbalizi. Naomba sasa nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Anthony Damian Sanga kwa ajili ya maelezo ya mradi. Karibu sana Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika mradi huu wa maji wa Shongo Mbalizi, na eneo hili ni eneo la Izumbwe. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa maji wa Shongo Mbalizi unaanzia kwenye chanzo cha maji cha Mto Shongo kilomita 15 ambapo tupo sasa hivi kwenye hili tanki kubwa la milioni 1.5, na mradi huu Mheshimiwa Rais mtandao wa maji kilomita 49 kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, mradi huu umejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 3.345 fedha za Tanzania, na fedha hizi zimetolewa na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 8 ambapo unaweza ukafika mpaka lita milioni 12, lakini kwa sasa hivi tunatoa lita milioni 8 na unahudumia takriban wakazi 80,000 wa mji huu wa Mbalizi, na umeongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 44 kabla ya mradi kukamilika mpaka kufikia asilimia 95 hivi tunavyoongea. Mheshimiwa Rais, Mradi huu umetekelezwa kwa kusimamiwa na mamlaka yetu ya maji ya Mbeya, kwa maana Mbeya UWASA, chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Edna Mwaigomole, mwenyekiti wa board, na mkurugenzi mtendaji CPA Gilbert Kayange. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi tu, mradi huu kama nilivyoongea unaongeza hali ya upatikanaji wa maji, lakini pia umeunganisha wateja takriban 9985 na hapo kabla ulikuwa na wateja 5436. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe katika uzinduzi rasmi wa mradi huu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, uweze kutuzindulia mradi wetu na baadaye uweze kuangalia maji sana. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wetu wa Shongo Mbalizi, mradi wa kihistoria unaoenda kumaliza changamoto ya matatizo ya maji kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika na mbunge, pia yupo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya Bunge, Mheshimiwa ya kuona namna gani tunazindua mradi wetu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, heshima yako naomba niruhusu nisome. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa maji Shongo Mbalizi mkoani Mbeya umezinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Agosti 2022. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na sasa nimuombe Mheshimiwa Waziri akuongoze katika bomba letu maalum ili tuweze kuona kweli maji yapo. Karibu sana Mheshimiwa Rais, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba kweli mradi wetu umezinduliwa. Karibu sana katika eneo maalum la kujaribu maji yetu. Mheshimiwa Waziri wa Maji, ombe sasa umuongoze Mheshimiwa Rais. Yes, kuna dalili ya upepo. Haya, 1 2 3. Mheshimiwa Rais anafungua mradi wetu unatoa maji. Asante sana kwa kazi yako nzuri. Na ratiba inayofuata ikiwa ni kuwasalimia wananchi. Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kuzungumza na wananchi ambao wamemsubiri hapa, wengine wamelala hapa, wote wanataka kusikia salamu zake, hasa baada ya kuweza kuwazindulia mradi wao wa maji. Namba hizi, hongereni sana sana sana.
Amiri jeshi mkuu amependa na wengi, ameimarisha urafiki kimataifa, wawekeza watu wanalipa, demokrasia siasa ya kuridhisha, biashara na mpenda haki, uonevu wa elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati, kapigwa zile kodi zote zisizo halali, zina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kapatilia mbali. Sasa mambo shwari, Samia ya Mama Samia ina ng'ara ng'ara, Samia ya Mama Samia.
Mkono kwa rais wetu Mama Samia, maji oye!
Mheshimiwa Rais tayari amezindua mradi wetu wa maji Shongo Mbalizi, na tayari ikiwa inaashiria kwa kweli hapo, na sasa anakuja kuzungumza na nyinyi. Naomba mumpokee kwa nderemo na vifijo, mumshangilie na muweze kupongeza mradi mkubwa wa maji. Mama Samia oye! Mbeya oye! Haya, tayari Mheshimiwa Rais amefika katika eneo ambapo atatoa salamu kwenu wananchi wa eneo hili la Mbalizi. Naomba mumshangilie na mumpungie mkono. Haya, punga mkono, punga mkono. Mama Samia oye! Mbalizi oye! Asante sana Mheshimiwa. Haya, tumpungie mkono Mheshimiwa Rais. Punga mkono, punga mkono. Mama Samia oye! Mbalizi bomba si bomba! Tanzania oye!
Mbalizi oye! Hamjambo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, mwenyeji wetu mkuu wa mkoa, mwenyeji, hebu tukaribishe kidogo. Chap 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 chap. Mambo ni mengi. Balozi wa maji oye!
Mbeya oye! Punga mikono juu kwa Mheshimiwa Rais wetu wote, mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Rais, hapa ni eneo la Mbalizi na hapa ndipo tumezindua mradi wa maji. Mimi niseme tu kwamba karibu sana ndani ya mkoa wa Mbeya, na sisi tuko tayari kwa ajili ya ziara yako, na wana Mbeya wako tayari kama unavyowaona, na wana shamra shamra na furaha tele. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, yako mengi ambayo tutayafanya huko mbele ya safari na ziara itaendelea. Mimi niseme tu kwamba karibu sana, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mbunge.
Maji ambayo ni machafu. Lakini tulipokuja, we mwenyewe ulikuja kwa mara ya kwanza, wakaja viongozi wengine tukawaomba, ukamtuma waziri wako, na waziri aliyekuja, Waziri Aweso amefanya kazi nzuri sana, na yeye alikuwa kama mkombozi, kwa sababu alipoangalia hii milima akasema, hii milima najua ina maji. Alipanda mpaka huko kwenye chanzo cha maji, na kweli tukakuta maji ni mengi. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais, umekuwa mkombozi wetu. Haya maji yanayokuja leo Mbeya vijijini ndio mradi wa kwanza kwa wilaya yetu, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwa ukubwa wa kiasi hiki. Umekuwa ni mkombozi kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na maji haya, kuna kata chache na vijiji vichache ambavyo Mheshimiwa Aweso na kwenye bajeti yako umeviweka. Tunakushukuru sana kwa bajeti ulioiweka ya mradi wa Kiwira. Mheshimiwa Rais, mradi wa Kiwira utakuwa mkombozi sio kwa wilaya ya Mbeya tu, lakini Mbeya jiji, wilaya ya Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wote wa Mbeya tutanufaika na huo mradi mkubwa, ndio utakuwa mkombozi wetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, huku kikwetu tunasema talamba, yani talamba sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, huo mradi kwa kweli tunakuomba utilie maanani, uweke msukumo wewe mwenyewe, lakini tuna hawa viongozi wako wako vizuri sana, wanafanya kazi nzuri, nina imani kuwa watasukuma. Lakini pamoja na hiyo, Mheshimiwa Rais, umepita kwenye hiyo barabara kuanzia pale Mbalizi, kipande kama hiki ni kilomita 5 tu, Hii ni sehemu ya barabara ya Mbalizi Shigamba. Hii barabara ni muhimu sana, inatuunganisha sisi na mkoa wa Songwe, lakini inatuunganisha sisi na jirani zetu wa Malawi. Na hii kiuchumi, kuna uchumi mkubwa sana. Kiwanja cha ndege tunakushukuru umetutengenezea. Hii barabara ukiitengeneza itatuunganisha sisi na majirani zetu, lakini uchumi wa Mbeya ambao umebebwa na barabara hii, tunaomba uanzie ingalau kilomita 5 ambazo zitaanzia Mbalizi mpaka hapa Izumbwe tulipo, na uwe ni mwendelezo wa moja kwa moja kwa barabara zetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru vile vile, wewe umeidhinisha ijengwe barabara ya njia 4 kuanzia Uyole mpaka Ifisi. Mheshimiwa, hiyo barabara ni muhimu mno, inatuunganisha sisi na jirani zetu. Ombi la kwangu, Ifisi inapofika bado kilomita kama 2-3 kwenda uwanja wa ndege wa Songwe. Tunakuomba hii barabara hizo njia 4 zifike uwanja wa ndege wa Songwe ili ilete maana zaidi na italeta manufaa zaidi, kwa vile pale ndiyo lango la watu wanapoingia Tanzania, wanapoingia mkoa wetu wa Mbeya. Lakini tunakushukuru kwa mengi, tunakushukuru kwa barabara hiyo ya kuanzia Igawa mpaka Tunduma, lakini bypass nayo tunakushukuru umeiweka kwenye budget. Tunakushukuru sana vile vile kwenye budget barabara ya Mbalizi Galula mpaka Chunya nayo umeiweka kwenye budget. Lakini kuna barabara ya Isyonje Kikondo Makete, kuna kilomita 22 iko kwenye bajeti miaka mingi. Mheshimiwa Rais, tunaomba hizo kilomita 22 zifungue Mbeya, zifungue vile vile utalii wa Kitulo, kwa sababu utalii wa Kitulo utategemea zaidi Mbeya kuliko maeneo mengine. Tunakuomba hizo kilomita 22 kwenye bajeti ya mwaka huu ambazo zimo, tunaziomba hizo uzitilie maanani. Lakini Mheshimiwa Rais, nisipolisema hili wananchi wangu watanipiga mawe. Hili jimbo linapakana, hii wilaya inapakana na wilaya zote, halmashauri zote za mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, kasoro Tunduma na Kyela. Wananchi hawa wamepitisha kwenye vikao, imeenda kwenye RCC. Walichoomba ni kitu kidogo tu, mji wa Mbalizi ambao sasa hivi ni mamlaka upandishwe hadhi kuwa halmashauri ya mji, na huu utakuwa na kata zisizopungua 20. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Mbeya kimaendeleo huna haja ya kutusukuma. Tunakuomba hicho kidogo tu utupandishie hadhi ya mamlaka ya mji wa Mbalizi ili iwe halmashauri ya mji. Hii itatusaidia maendeleo makubwa ikiwemo uwanja wa ndege wa Songwe na majirani zetu wa Malawi pamoja na Zambia kufanya nao kazi vizuri zaidi. Hayo ni machache Mheshimiwa Rais, mengine nitaongea huko mbele kama utanipa nafasi. Nashukuru sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu, mmemsikia Mheshimiwa Mbunge amesema kimaendeleo sina haja ya kuwasukuma. Kwa maana hiyo barabara zisije, si ndio? Ameomba mji upandishwe utoke uwe nini, uwe halmashauri, si ndio? Lakini kimaendeleo sina haja ya kuwasukuma. Mbalizi oye! Sasa ndugu zangu, nilikuwa nataka kumpa balozi wa maji aongee. Sasa balozi wa maji ongea kidogo sana. Karibu sana. Nataka muone balozi wa maji, huyu ndo anapita Tanzania nzima kuhamasisha mambo ya maji. Anaitwa Mrisho Mpoto.
Rais Samia! Mheshimiwa Rais, hapa kazi yako ni kupunga mkono tu, hauna shughuli ya kufanya hapa, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema 95% miji yote iwe na maji 2025, vijiji vyote viwe na maji 85%.
Mradi huu ambao umetoa bilioni 3.345 ambao unakwenda kuhudumia vijiji 8. Katika historia mradi huu walikuwa wanapata maji kwa masaa 3 tu kwa siku. Uongo kweli? Lakini baada ya mradi huu ambao unakwenda kuhudumia wananchi zaidi ya 80,000 kwa baraka za maji yanayotoka kwenye milima ile. Mheshimiwa, hapa hakuna umeme, hapa ni mserereko tu. Mradi huu hautumii umeme, maji yanatoka pale yanakwenda kuhudumia Mbalizi yote na vijiji vyote 8. Lakini na kule airport maji yanafika kule Songwe, na kule gerezani maji yanafika. Gerezani walikuwa wanapata maji miaka ya 70, lakini sasa hivi maji ni masaa 24. Kwa hiyo ile ilani yako au ule mpango wako wa kwamba 2025 maji yapatikane, hapa imefikia 95%. Kwa hiyo hapa tumemaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuko na Mheshimiwa Waziri tunazunguka kwenye vyanzo vya maji. Tumegundua kwamba Watanzania unawaahidi maji, lakini kumbe wao hawakujua kama maji yanatoka kwenye vyanzo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Aweso amefanya ile tunaita jumuishi, sisi kama wadau, lakini na wao kama wanaozunguka vyanzo, tuweze kutunza na kuhifadhi maji hayo, na wananchi wako tayari. Kwa hiyo mimi kama balozi wa sekta ya maji na kuhakikishia uambie Watanzania maji 85 kwa 95 inawezekana kabla 25. Asanteni sana.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi wa Maji. Ndugu zangu ni Mbalizi, ndugu zangu wa Mbalizi, leo tumekuja kuzindua mradi wa maji na hakika mlishaanza kutumia maji haya na mlishaona tofauti mlikotoka na leo, na hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tulipokuja kwenye kampeni tulitoa ahadi hizi na tukisha kuahidi tunatekeleza. Kwa hiyo Mbalizi mtakuwa mashahidi wetu kwamba tumekuja tumeahidi maji, tumetekeleza. Lakini sio maji peke yake, tumeahidi mambo mengi na tumeanza kutekeleza. Sasa leo hapa yamekuja maombi ya barabara na maombi mengine, lakini mmemsikia Mheshimiwa mbunge amesema mengi kati ya maombi aliyoyasema tayari yapo kwenye bajeti ya mwaka huu, na tukisha kuweka kwenye bajeti tunakwenda kutekeleza. Sasa ujenzi wa barabara ni ghali mno ndugu zangu, sawa sawa na miradi ya maji. Tone moja la maji ukichukua gharama ya mradi wote, tone moja la maji lingeuzwa kwa mwananchi si chini ya shilingi 3,000. Tone moja, sio lita moja, tone moja. Na ndiyo maana husikii sana sekta binafsi inaingia kwenye mradi wa maji, kwa sababu wangewekeza kwenye mradi wa maji, hayo maji yasingenunulika. Lakini serikali sisi tunatumia pesa nyingi sana kuhakikisha wananchi wanapata wanapata maji safi na maji salama. Lakini ukiangalia bei yake kwa unit moja, na unit waziri anasema ni ndoo ngapi? Ni ndoo 50 za lita 20. Hiyo ni unit moja. Na tunaiuza kiasi gani? Hebu mpeni mic, mpeni mic. Hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, hapa Mbalizi tunauza uniti moja kwa maana ndoo za lita 20 50 kwa 1100 Mheshimiwa Rais.
1,100. Wakati tukinunua maji tulikuwa tunanunua dumu moja shilingi ngapi? 500, si ndio? Sasa madumu matatu ni hiyo bei ya ndoo 20 za lita, ndoo 50 za lita 20, si ndio? Sasa hiyo ndio kazi ya serikali, kuweka fedha wananchi wake wafaidike. Ndio maana maji haya mkono wa sekta binafsi. Yangu kwenu Wanambarali, maji haya Wanambalizi, sorry, Wanambalizi, maji haya yamepatikana kwenye chanzo hapo. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutunza kile chanzo pale ili maji yale yaweze kukusanyika kwa wingi, yatiririke na yalete huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, nyinyi ni walinzi wa chanzo, wala sio sisi serikali. Serikali kazi yetu kuyatoa maji, kuyatengenezea mfumo yaje kwa wananchi. Ulinzi wa kile chanzo ni chenu wananchi. Mkiona watu wanakwenda kuharibu chanzo kile, washughulikieni kwa kanuni na sheria mtakazojiwekea chini ya halmashauri yenu. Naona kuna madiwani hapa. Madiwani, lindeni chanzo cha maji au vyanzo vya maji. Tunzeni mazingira, lindeni vyanzo ili maji yaendelee kupatikana. Ombi langu la pili ni kwa watendaji wa taasisi ya maji ya hapa Mbalizi. Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka maji hayaonekani. Niwaombe sana watendaji, serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane, watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari, toweni tangazo watu wajue. Hatuwezi kustahamili. Fedha nyingi tumetumia, watu wanakosa huduma, kuna bakia na malalamiko, na malalamiko yanakuja kwa serikali wakati serikali imeshatoa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa taasisi hii ya maji, maji yasikosekane. Yupo ataweka jicho la karibu. Kazi yake ni kuzunguka Tanzania nzima kuangalia miradi ya maji, upi unakwenda vizuri, upi una ufisadi, upi huduma inapatikana, upi huduma hakuna na kwa nini. Na anatupa taarifa yeye na watendaji wa wizara, mambo yanakwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Mbalizi kwa kupata huduma hii ya maji. Mbunge ameleta maombi kadhaa, maombi tunayachukua na yote tutakwenda kuyafanyia kazi jinsi hali ya fedha itakavyoruhusu. Mbunge ulisema mkitaka kusema tafadhali mnasemaje? Palamba.
Twalamba, twalamba, twalamba.
Twalamba. Na mimi niwaombe twalamba sana. Twalamba sana ndugu zangu wa Mbalizi. Tuendeleze uzalishaji katika shughuli zote tunazozifanya. Mapato ya serikali yanatokana na uzalishaji wenu. Kama ni mazao, kama ni shughuli zozote mnazozifanya. Sisi serikali tunakusanya kodi na tozo kutokana na shughuli mnazozifanya. Na ni pesa hiyo tunayoikusanya inarudi tena kwenu kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye huduma mbalimbali. Kwa niombe sana, chapeni kazi na kazi iendelee. Baada ya kusema haya ndugu zangu, naomba sasa mniruhusu tukafanye mengine. Niko Mbeya kwa siku tatu, nitaizunguka Mbeya yote, kazi ni nyingi, naomba mniruhusu sasa. Na Mungu awabariki, asanteni sana.